Nimetibu wagonjwa wengi sana ambao wamekuwa wakiambiwa wana tatizo la H. pylori isiyopona kwa kuwabadilishia mfumo wa kula, kumbe walikuwa wana kisukari kilichojificha au walikuwa na kisukari dhahiri. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu anahudhuria kliniki ya macho, kumbe anahudhuria kliniki ya macho kwa sababu ya kisukari. Unaweza ukashangaa mtu anahudhuria kliniki ya moyo na presha, kumbe anahudhuria kliniki ya moyo na presha kwa sababu ya kisukari. Unaweza ukashangaa mtu anahudhuria kliniki ya kansa, kumbe kilichochochea pia kansa iweze kutokea ni kisukari. Unaweza ukashangaa mtu anahudhuria kliniki ya ngozi na pumu ya ngozi kali, kumbe kinachomfanya ahudhurie kwenye kliniki ya ngozi ni kisukari. Kwa hiyo watu wengi unaweza ukashangaa mtu anahudhuria kliniki ya uzazi mpaka Uturuki mpaka Ujerumani ameenda, amepandikiza, ametumia pesa zote anazozijua, kumbe kilichomfunga uzazi ni kisukari. Kwa hiyo watu wengi hawajui hilo, na tunatakiwa kuendelea kuwaelimisha ili kuwatoa kule, na wanapoteza pesa nyingi sana kwa sababu anakuwa anatibu dalili na si ule mzizi wa tatizo. Na unapoleta holistic approach kama yetu, unajikuta ni ngumu sana mtu kuweza kuaccept.